Simiyu umepiga maendeleo makubwa sana. Leo baada tu ya marathon nilipata wasaa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wenu pamoja na Mheshimiwa mbunge kaka yangu Kundo na Lusi wakaniomba twende kwenye kiwanda cha MNEC wetu wa mkoa huu wa Simiyu, kiwanda ambacho kilitakiwa kujengwa Dar es Salaam na kiwenu amekijenga hapa Simiyu. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa MNEC. Haya ni mapenzi makubwa. Amejenga kiwanda cha maji, nimemweleza Wizara ya Maji tutakupa ushirikiano kuhakikisha mabomba na tunakuunga mkono, tunanunua katika kiwanda chake ili vijana wa Simiyu waweze kupata ajira. Umeweza kutafsiri ilani ya chama kwa vitendo. Tumpigie makofi mengi sana bwana MNEC wetu. Kwa kweli Mungu akubariki sana kaka yangu. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, tukipata viongozi wa namna hii tuwatie moyo na tuwape ushirikiano. Mungu atakubariki sana kaka yangu. Lakini eneo lingine, hauwezi ukawa na uwekezaji mkubwa wa kiwanda cha namna ile kama hakuna maji. Ajenda kubwa kwa mkoa wa Simiyu, viongozi wakuu wakija katika mkoa huu wa Simiyu, ajenda yenu kuu ni kutaka maji ya Ziwa Victoria yaweze kutumika mli muweze kupata huduma ya maji safi na salama. Daktari Samia Suluhu Hassan, baada ya kusikia ajenda ya waheshimiwa wabunge wenu ikiongozwa na mbunge jembe la kazi kaka yangu Kundo wa jimbo hili la Bariadi, amesikia kilio chenu. Zaidi ya bilioni 440 ambazo angeweza kuzipeleka maeneo yoyote, ameweza kuzileta hapa Simiyu. Tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.